Leo tuko katika viwanja vya Pugu Mnadani hapa, Simba wakiwa wamehamasika zaidi na wamefika kwa wingi katika uwanja wa Pugu Mnadani kwa ajili ya kuanikiza mechi itakayopigwa pale tarehe 18 kwa Mkapa. Dimba hilo litapigwa pale saa 11, Simba dhidi ya Horoya. Wataenda kukipiga pale mida ya saa 1. Na tuko hapa na mashabiki wengi kweli kweli, mashabiki wa Simba mtiririka kwa wingi. Mambo vipi?
Poa, niambie.
Poa, hamasa unaionaje?
Fresh, wapo pamoja.
Kesho Jumamosi mnaenda kucheza na Horoya. Je, vipi matokeo yataenda kuwa ya aina gani? Mara mwisho mmecheza na Vipers lakini mmepata ushindi wa bao 1, goli la ushindi mwembamba wanasema. Je, mtaweza kutoka kwa Horoya?
Kwa uhakika tunajua tena Simba kwa Mkapa hatoki mtu, kwa hiyo ushindi lazima tupate ushindi. Lazima tupate ushindi, yani 100%. Ndio maana wewe mwenyewe hamasa unaiona, watu hawakati tamaa.
Tunasema kwamba hii ndio fainali kwa Simba kwa sababu ukiangalia mechi inayokuja ni dhidi ya Raja Casablanca, mnaenda kucheza ugenini. Kesho mnaenda kutupa karata yenu ya mwisho ili kujihakikishia kwamba mnakwenda robo fainali. Je, pale ambapo Simba itakuwa haikupata matokeo mazuri, wewe kama shabiki utayapokea vipi?
Nitapokea tu sababu matokeo ya mpira hapo matatu, kuna kufungwa, kuna draw, kuna kushinda. Kwa hiyo kivyovyote vile ila chama langu nalikubali sana.
Lakini matumaini yako makubwa ni kuiona Simba inaenda robo fainali.
Ndio hivyo, huwezi kuombea timu yako mabaya, lazima uombee mema tu.
Salamu kwa wanasimba wote kuelekea gemu itakayopigwa tarehe 18 kwa Mkapa.
Asante.
Unawaambia nini wanasimba?
Nawahamasisha tu tujae uwanjani ili tuwape nguvu wachezaji wapate kujituma vizuri.
Okay, asante sana.
Asante. Unaitwa nani mrembo?
Ni moja kati ya mashabiki ambao wamefika katika viwanja vya Pugu Mnadani wakiendelea kuanikizwa kwa ajili ya kwenda kucheza, kwenda kutazama mchezo huo. Mambo vipi bwana?
Poa.
Hizi rasta zina muda gani kwenye kichwa?
Hiyo zina miaka 5.
Miaka 5. Wewe ni mwana Simba kindakindaki.
Yaani kindaki ndaki.
Leo naona umekuja kutia hamasa katika timu yako ya Simba kuelekea mchezo wa Horoya.
Yeah, sana kama kawaida yani. Muone kwa sababu timu yangu naipenda na ndio maana leo niko hapa na mimi ndio mkazi wa huku na ndio nafanya kazi humu ndani. Kwa hiyo lazima nije niwakilishe timu yangu. Nimefunga biashara yangu kwa ajili ya timu yangu kuja kuiwakilisha. Kuja kutoa hamasa kwa ajili ya siku ya Jumamosi.
Siku ya Jumamosi matokeo ungependa yawe ya aina ngapi? Maana tunaambiwa matokeo ya aina tatu: kudraw, kufungwa, lakini pia kushinda.
Yaani hiyo baba, kwenye kudraw hamna, kwenye kufungwa hamna. Hapo ni ushindi tu. Ina maana hii mechi hii hapa hii tusiposhinda ina maana sisi ndio mwisho tumeishia hapa. Kwa hiyo si mechi kufa na kupona, lazima mtu afie uwanjani, lazima tushinde.
Lazima mshinde. Hamasa kwa wana Simba ipoje?
Hamasa kuna sisi kama unavyoona, kama hivi ndio Pugu unavyoona hapa hivi, watu kama hivi shata wamejitokeza kwa ajili ya kutoa hamasa kwenye timu yao. Kwa hiyo na siku ya Jumamosi ni hivyo, naomba mashabiki wa Simba nao wajitokeze kwa wingi Benjamin Mkapa. Kwa Mkapa hatoki mtu.
Kwa Mkapa hatoki mtu.
Hatoki mtu.
Wao ni mwana Simba kindakindaki.
Kindaki ndaki, kindaki ndaki kama unavyoniona, kindaki ndaki.
Tiketi umekata?
Tiketi nimekata toka juzi. Toka juzi ndio maana leo hapa nimekuja kwa sababu mimi na N card tayari nayo. Kwa hiyo nimeshakata tiketi kwenye simu fresh. Kwa hiyo hapa nasubiri siku ya Jumamosi saa 1 kamili nipo ndani na Benjamin Mkapa.
Bana, shukrani sana.
Asante sana. Pamoja.
Asante sana. Mambo vipi?
Safi, mambo vipi dada?
Poa, naona umeshafika katika viwanja vya Pugu.
Nimeshafika na nimeshachukua kila kinachostahilika. Nimeshachukua tayari kwa ajili ya kwenda kumnyoa Horoya. Tunaitaka robo fainali.
Mechi hiyo ni kama fainali kwa Simba.
Ni kama fainali kwa sababu tunahitaji pointi tatu muhimu. Ni lazima tupate pointi tatu, ni fainali.
Na je, mnaambiwa matokeo ni matatu: kudraw, kufungwa na kushinda.
Yapo matatu kisayansi, lakini sisi tunaamini ni moja, ni kushinda tu basi, ni hivyo.
Simba imekuwa haina mwendelezo mzuri katika msimamo wa ligi, lakini pia katika klabu bingwa imekuwa ikipata matokeo lakini kwa kusuasua. Vipers tuseme kwamba ndo alikuwa mpinzani wenu ambao alikuwa kidogo, mmepata matokeo. Kesho mnashuka na Horoya ambaye aliwafunga.
Ninakiri kwa kisayansi kabisa kwamba hatuna consistency nzuri, lakini najua tuna wachezaji wazoefu wa mechi na tunaitaka robo fainali, na pia ni mechi muhimu sana. Lazima tutacheza kwa tahadhari zote na kwa experience pamoja na skills kubwa sana kwa ajili ya kutaka pointi tatu. Nikikumbusha nyuma kwamba tumekutana na changamoto kubwa kama hizi, lakini Simba tulipambana tukapata tukafanikiwa. Kwa hiyo na huu ni muda wetu, tunaenda kuqualify robo finali.
Nitajie wachezaji watano ambao ungependa kuwaona siku wakicheza siku ya Jumamosi.
Kwanza namtaja Master Chama Clatous, Zimbwe, Kapombe, Kibu, Manula na wengineo wote. Au nimekutajia listi chache tu ambao ni ya muhimu sana.
Okay, nashukuru sana bana.